Nikaribishe Love Life Academy, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe juu ya maswala makuu ya msingi kwenye maisha yako ya mahusiano. Je, ni ndoa yako imevunjika au ni uchumba sahihi umevunjika na unataka utengeneze ndoa yako au uchumba wako? Nataka nikufundishe namna unavyoweza kumrudisha mwenzi wako ndani ya dakika 5 au ndani ya wiki moja au ndani ya mwezi mmoja. Ina maana ni jambo la haraka, jambo ambalo halitopata vizuizi na kanuni ambayo mamilioni ya watu wengi hawajui, lakini hizi kanuni ukizizingatia utaanza kupata matokeo. Sasa kuna vitu vya msingi anza kuvizingatia. Cha kwanza, mtu aliyekuacha, aliyekimbia, msamehe, mwachilie, usimfuatilie. Naonesha kwamba hauna ubize naye na hauko serious naye, kwa sababu ni mtu amekuacha. Ina maana mtu anapokuja kukuacha ameshajiridhisha kwamba huyu mtu sina mpango naye. Sasa kasi yako ya kuzidi kumtafuta, kumbembeleza, kumlilia, ndo kasi yake ya kuzidi kufimba kichwa, kukutukana, kukudharau na kukupeleka au na kupiga kama tennis. Lakini cha pili, sitisha haraka mawasiliano na leta kitu kinachoitwa no contact period. No contact ni nini? No contact period ni majira au ni wakati wa siku 30 ambao unauapply ili umsahau yule mtu, ili upone maumivu ya mapenzi na ili umweke Mungu karibu na kuanza kuishi maisha ya furaha bila hata kuwa naye yule mtu. Lakini pia kipindi hicho ni kipindi ambacho yule aliyekuacha anaanza kukufikiria, anaanza kukuwaza, anaanza kukutamani, kwa sababu kitu tunapokiweka mbali, tunapoanza kukisahau au kinapoanza kupotea, ndipo thamani yake inaanza kutokea. Lakini kitu cha tatu, usipige simu, usitume SMS wala kutumia ndugu, jamaa, marafiki. Lakini pia jitahidi uwekezaji wako uliokuwa unauweka kwenye mawasiliano na huyo mtu ambaye hana muda na wewe, basi tumia huo muda kumtafuta Mungu. Mamilioni ya watu tunapokuwa kimapenzi zaidi, watu tunajiweka mbali na Mungu, na wengi kabisa tunaacha hata kwenda kanisani, hata kuomba, hata kufunga, hata kukesha, tunaacha kwa sababu ya tamaa ya mwili. Maisha ya mwanadamu ambaye sasa akili yake ipo kwa mapenzi, ina maana Mungu hana mpango naye. Lakini kumbuka huko majira ya mwisho sasa, rafiki yangu, usipokuwa na Mungu ukampokea Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jua sio muda wote tu unyakuo ukishatokea utaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo punguza kupoteza muda kwa kupiga simu kwa mtu ambaye hana muda na wewe. Sasa huo muda utumie kwa ajili ya kuwasiliana na Yesu Kristo. Lakini tatu, usilazimishe kumpa kitu fulani ili kusudi akuelewe au mshawishi. Wengi tunapokuwa tumeachwa tutahonga hata laki milioni 1. Wengine tuko tayari kutoa miili yetu kulazimisha. Sasa mtu aliyekuacha, ina maana kwa muda huo hatambui thamani yako. Ni kweli ni mwenzi wako, ni mwanandoa wako, hata kama umlazimishe uanze kufanya vitu kwa mkupuo, si kusema ndio vitamfanya abadilike au arudi. Zaidi vitamfanya azidi kuvimba kichwa, vitamfanya azidi kukudharau, vitamfanya azidi kukuonea, vitamfanya azidi kukufanya kama kitu kisicho na thamani. Kwa hiyo jifunze kutolazimisha pale ambapo mtu ameanza kubadilika. Lakini nne, usitumie silaha ya ngono au ya kumtega kimapenzi yule mtu eti mrudiane naye. Mamilioni ya watu wanapokuwa wameachwa, mwingine atavaa nguo za ovyo ovyo ili kusudi akimwona wenda atamtamani. Ndugu, mtu aliyeamua kubadilika akakukimbia, ina maana sio kusema kwamba alikuwa hakujui. Sasa lazima ubadilike na ujithamini. Unapojithamini ndipo maisha yako yanaanza kuwa na thamani. Lakini pia kitu cha tano, usimfanyie kitu utakachokuja kujutia baadaye.
Kuna mamilioni ya watu wamelazimisha kununua magari, kuna wengine wamelazimisha kuwapa hata akaunti za benki, kuna wengine wamelazimisha hata kutoa miili yao, wengine wamelazimisha kufanya vitu ambavyo kwamba ili basi niweze kumshawishi au kumvuta. Sasa umemvuta kweli kwa nguvu hiyo, lakini baadaye atakutenda, kwa sababu mtu ili aje kwako lazima aone thamani. Si kusema anavutwa na kitu, bali avutiwe na wewe. Sasa wengi tunapokuwa kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, huwa tunapambana watu tuvutiwe nawe kwa sababu ya vitu. Ukiwa hivyo, jua moja kwa moja utapotea. Lakini kitu cha sita, weka mipaka halisi na sahihi. Weka mipaka halisi na sahihi. Weka mipaka halisi na sahihi. Kuweka mipaka halisi na sahihi ni kuwa tayari kuweka distance. Mtu yeyote aliyeamua kubadilika hakuthamini tena, usijifanye kumsogelea sana kwamba niwe napita maeneo ya kwake ili akiniangalia wenda atanikumbuka. Ndugu, tena ukiwa unapita karibu ndipo anazidi kukuzoea, mwisho wa mwisho anaanza kukujaji vibaya. Acheka, anajipitisha siku hizi, ataanza kuwapigisha stori hata marafiki zake wataanza kukucheka. Usikubali hiyo biashara isiyo na faida. Lakini saba, ni Mungu lazima awe ndo tegemeo namba moja, na umpende kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Japo usimtafute kama hirizi, bali tengeneza mahusiano naye. Hakuna ndoa, hakuna amani, hakuna kuweza kurudisha mahusiano nje ya Mungu. Kumbuka maandiko yanasema kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kama mimi ninavyokufundisha namna ya kuweza kupatana na mwenzi wako, ina maana ukiweza kupatana na mwenzi wako mkarudiana, ina maana nitakuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo na wewe jifunze kutengeneza uhusiano mzuri wa kuweka mipaka, kumtanguliza Mungu ili Mungu aweze kutengeneza kile kitu kilichoharibika. Wengi mioyo yetu ipo kwa vitu, ndio maana vitu vinatutesa. Lakini mioyo yetu ikiwa kwa Mungu, ina maana wale watu tunaowahitaji wataanza kutulilia na kutupigia magoti. Lakini nane, usimwombe Mungu akupe ndoa kwa huyo. Kama ni mchumba, jaribu kumwambia mapenzi yake atimie. Ombea mapenzi yake. Hii nazungumza si kwa wale wanandoa walioachana. Nyewe wanandoa mlioachana, kurudiana ni lazima, labda kama ni tatizo la uasherati, lakini kama ni tatizo lolote, ina maana umefungika, huruhusiwi kuoa au kuolewa. Na kama ukioa au ukiolewa, basi unaenda kinyume na sheria ya Bwana na ni kama unazini. Kwa hiyo ukiondoka duniani, jua unaenda jehanamu ya moto. Lakini kwa nyewe wachumba, ni mchumba ambaye umeona haeleweki, uwe tayari kutumia muda wako vizuri. Baada ya muda, yule mtu ukiona haeleweki, usizidi kujitoa kupoteza muda, unaweza kumpiga chini ukapona maumivu ya mapenzi, alafu ukasonga mbele. Ndo maisha yanavyohitajika kuwa, ili usiwe ni mtu mhanga hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.